Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min al-batatis wal bitata. Amma ba'du, ayyuha al-mushahiduna al-kiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakutana tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki adhim, Ijue Afya Yako. Na leo kwa muwafikisho wake Allah tabaraka wa taala tutazungumzia faida ya mafuta ya ngamia, tena yakiwa katika mchanganyiko wa vitu saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza ngamia ndani ya Qur'ani aliposema, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Ukilitazama neno nadhara katika tafsiri halimaanishi kutazama kwa macho, isipokuwa linamaanisha kutazama kwa kufanya utafiti. Na ndio maana utaona hata katika fani ya mustalahul hadith zile ahadithul ahad au ahadithul mutawatira, hadithi ambazo ni ahadi, wanasema yufidu ilmu nadhari, inafidisha ilmu ya kufanya utafiti. Lakini zile ahadithul mutawatira yufidu ilmu dharuri, inafidisha elimu ya dharura. Kwa hiyo utaona neno an-nadhari ni kufanya utafiti. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Allah anatutaka tumtazame ngamia kwa kufanya utafiti. Hivyo basi leo nakuleteeni mafuta haya ya ngamia yakiwa katika mchanganyiko wa vitu vingine sita. Mafuta ya ngamia, ndugu mtazamaji, yana faida nyingi sana. Uzuri siku zote nimekuwa nikikujulisheni ya kuwa elimu hii ya tiba msingi wake umejengewa katika majaribio, kama alivyosema mwanawachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Kabla sijaanza kuzungumzia ubora wa mafuta ya ngamia, nitataja mlolongo wa vitu ambavyo vimeingia katika pakeji hii maalum. Cha kwanza ambacho kimeingia ni mafuta yenyewe ya ngamia, lakini kitu cha pili ambacho kimeingia humu ni unga unaotokana na nyama ya ngamia. Unga huu nyama yake imekaushwa, baada ya kukauka ikapitishwa kwenye mashine ikasagwa, ukapatikana unga ukaingia kwenye mafuta ya ngamia. Lakini kitu cha tatu ambacho kimeingia kwenye mafuta yetu ya ngamia ni unga unaotokana na maziwa ya ngamia.
Kuna namna ambavyo maziwa huwa yanakaushwa, yakishakauka yanapitishwa kwenye mashine, unapatikana ule unga, nao unga wenyewe umeingia katika mafuta yetu ya ngamia. Lakini kitu cha nne ambacho kimeingia kwenye mafuta ya ngamia ni unga unaotokana na kwato za ngamia za ndani. Na kitu cha tano ni unga unaotokana na kitunguu saumu. Kitu cha sita ni unga unaotokana na kitunguu maji. Na kitu cha saba ni mafuta ya zaituni. Nitaeleza faida ya kila kimoja katika hivi vitu saba ili uweze kufahamu umuhimu wa package hii. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa ilhamu, ukaamka kutoka katika usingizi wa kughafilika, ukaenda mbio katika masala yako, ukapata package hii, ikawa ni sababu ya kujinasua kutoka katika dimbwi la matatizo. Tukianza na mafuta ya ngamia, kwanza mafuta ya ngamia yanafanya kazi ya kubatilisha uchawi, yanabatili sihiri. Tena uchawi wenyewe adakhilia wal kharijia, uwe ni ule uchawi unaokaa ndani ya mwili au uchawi unaokaa nje ya mwili. Siku zote tumekuwa tukifafanua uchawi unaokaa ndani ya mwili ni ule anaoingia nao shetani, au ni ule uchawi ambao umewekewa kwenye chakula au kwenye kinywaji. Uchawi huu unaitwa sihru dakhilia, uchawi wa ndani. Ikiwa ni uchawi ambao kaingia nao shetani, basi yeye shetani ndiye atakayekuwa anautumikisha katika mwili wako. Na hili limeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Hivyo basi shetani anaweza akatia sumu za kichawi kwenye damu yako, ikawa ni sababu mwili wako wote kuenea sumu za kichawi. Hii inaitwa sihru dakhilia, uchawi wa ndani. Mafuta haya ya ngamia yakiwa katika mchanganyiko wa vitu vingine sita, yana uwezo wa kuingia mpaka katika mfumo wa zile njia za damu na kubatilisha uchawi. Lakini uchawi wa nje ni ule ambao unatumikishwa na shetani akiwa nje. Mfano, mahirizi ya kichawi yanazikwa makaburini au mahala panapotulia maji, au yanakwenda kufungwa kwenye miti mirefu, na mchawi anazungumza maneno maalum, tahtawi ala shirkin wa kufri, maneno ambayo yamebeba ukafiri na ushirikina. Pale mzimu wa kichawi unahudhuria, na ule mzimu wa kichawi unaibua mionzi na kuielekeza kwako wewe. Inategemea mchawi amekuroga nini. Kama kakuroga maradhi, ile mionzi itasababisha maradhi katika mwili wako. Kama kakuroga nuksi, ile mionzi itasababisha nuksi katika mwili wako. Kama kakuroga mafundo ya kichawi yatawale katika biashara, mali, ndoa na kadhalika, basi ile mionzi ya kishetani, mionzi ya kichawi itakwenda kusababisha madhara hayo katika mwili wako. Uchawi huu unakaa nje ya mwili na anayeutumikisha ni shetani. Unaweza ukanywa dawa, ukajipaka dawa, ukaoga dawa, ukidhani kwamba zile dawa zinakwenda mubashara kupambana na tatizo lililoko ndani ya mwili, kumbe tatizo liko nje ya mwili. Kuna namna ya kuyatumia mafuta haya ya ngamia ili yakabatilishe ule uchawi unaokaa nje ya mwili. Lakini mafuta haya ya ngamia yanafungua mafundo ya kichawi. Kuna uchawi unaoitwa sihrul uqad, kama ambavyo unaweza ukauita sihrun nafithi, uchawi wa mafundo, uchawi wa kupuliza. Mchawi huwa anachukua vinasaba vyako, anaambatanisha na dawa za kichawi, anachukua kamba maalum, anachanganya na vinasaba vyako na dawa za kichawi, anafunga fundo la kwanza, anazungumza maneno. Akishamaliza kuzungumza yale maneno, analitemea lile fundo na kulipuliza. Ndio maana uchawi huu ukaitwa sihru nafithi, uchawi wa kupuliza, au sihrul uqadi, au uchawi wa mafundo. Anaweza akafanya hivyo kwenye fundo la pili akafunga, na fundo la tatu na la nne. Inategemea mchawi anataka kukufunga mafundo mangapi wewe. Na huu ndio uchawi balaa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tujilinde nao ndani ya Qur'an aliposema, wa min sharri hasidin idha hasada, jilindeni kutokana na ubaya wa hasidi anapofanya husuda. Akasema, wa min sharri nafathati fil uqad, jilindeni kutokana na ubaya wa wenye kupuliza katika mafundo.
Wenye kupuliza katika mafundo mufassirun wamekubaliana, as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wale wachawi pindi wanapofanya uchawi wao wa mafundo, na ndio uchawi aliorogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna namna ambayo tutakuelekeza ndugu mtazamaji, ukiyapata mafuta ya ngamia unayatumia vipi kwa ajili ya kwenda kufungua mafundo ya kichawi ambayo huenda yametawala katika afya yako au katika biashara zako au katika mali zako au katika milango yako ya ndoa na milango ya ahadi. Utapata maelekezo maalum, kwa sababu ukipata pakeji hii utapatiwa na kipeperushi ambacho kinaelekeza namna utakavyoyatumia mafuta haya. Lakini mafuta haya, ndugu msikilizaji na mtazamaji, yanaondosha maumivu ya viungo, na maumivu ya viungo yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna masul juz'ia, kuna maumivu ya viungo ambayo yanamsibu mwanadamu katika baadhi ya viungo vyake, lakini kuna masu alkulia, maumivu ya mwili mzima. Maumivu yanayokamata katika baadhi ya viungo yawezekana ikawa ni miguu kuuma na kuwaka moto. Tutakuelekeza mafuta haya ngamia unayatumia vipi kwa ajili ya kuondosha maumivu hayo. Lakini yawezekana ikawa ni mwili mzima, masu alkulia, pia tutakuelekeza mafuta haya yakiwa katika mchanganyiko wa vitu vingine sita utatumiaje kwa kufanya masaji na kunywa kwa ajili ya kuondosha maumivu hayo. Mafuta haya ya ngamia yanafanya kazi nyingi unazozijua na zile usizozijua. Lakini kitu cha pili ambacho kimeingia humu ni ule unga unaotokana na nyama ya ngamia. Wataalamu wanaelezea unga unaotokana na nyama ya ngamia yanfa'u min irqi nisa, unamsaidia yule mwanamke ambaye anaingia katika siku zake za hedhi kwa mfululizo, na inawezekana ikawa ni miguso ya kishetani au inawezekana pia ikawa hormone imbalance. Tutamwelekeza mwanamke huyu anatumiaje huu unga unaotokana na nyama ya ngamia ambao umeingia kwenye mafuta yetu ya ngamia kwa ajili ya kuondosha tatizo hili. Na wataalamu wanasema wa ajwaduhu lilakli, unga uliokuwa mzuri kuutumia kwa ajili ya dawa, alladhi lam yatajawaz sanatain, ni ule unga wa yule ngamia ambaye hajavuka umri wa miaka miwili. Na unga ambao umeingia kwenye mafuta yetu haya ngamia ni unga unaotokana na yule ngamia ambaye hajavuka umri wa miaka miwili. Kwa hiyo ni unga uliokuwa bora kabisa. Lakini tunaambiwa unga unaotokana na nyama ya ngamia yudhhibu humma radai, unaondosha zile homa za mara kwa mara, mfano wa zile malaria zenye kujirudia rudia, typhoid zenye kujirudia rudia, UTI ambazo ni sugu. Muhimu tu utasoma vizuri kile kipeperushi chetu kinachokuelekeza namna utakavyotumia. Kwa hiyo pia, na ndio maana tunasema mafuta haya pia yanakwenda kuondosha tatizo la homa za mara kwa mara, lakini pia zile typhoid ambazo ni sugu na UTI ambazo ni sugu. Lakini wataalamu pia wanaendelea kuelezea unga unaotokana na nyama ya ngamia ambao umeingia kwenye mafuta ya ngamia, yuqawil abdan, ukitumia vizuri kama tutakavyokuelekeza, unakwenda kuimarisha mwili na kuufanya kuwa imara kabisa. Kuna baadhi ya watu wanashtakia kuishiwa na nguvu ghafla. Anakuambia shekhe, mimi naweza nikakaa hivi niko vizuri kabisa, lakini inatokea wakati nguvu zinapotea na kwenda kuchekiwa hospitali, madaktari hawaoni tatizo. Tunaweza tukasema kwamba tatizo hili ni miguso ya kichawi au miguso ya kishetani. Kwa hiyo tutakuelekeza mafuta yetu ya ngamia ambayo ndani yake kuna unga wa ngamia, utatumia vipi kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo. Lakini tunaambiwa unga unaotokana na nyama ya ngamia tualiju aurama alkabidi, unaondosha ile tatizo la ini kuvimba, lakini pia matatizo ya figo na matatizo ya wengu bandama. Pia wenye matatizo kama haya tutawaelekeza watatumiaje mafuta haya. Lakini pia mafuta haya yanakwenda kuondosha zile homa za manjano au homa za ini. Wakati mwingine kuna baadhi ya watu wana tatizo, anapokojoa anawashwa sana. Pia ukitumia mchanganyiko huu unakwenda kuondosha matatizo hayo, kwa sababu ndani yake kuna unga unaotokana na nyama ya ngamia ambao unafanya kazi kama hiyo. Ndugu mtazamaji, kitu cha tatu ambacho kimeingia kwenye mafuta yetu ya ngamia, umeingia unga unaotokana na maziwa ya ngamia. Yamekaushwa maziwa kitaalamu, yamepitishwa kwenye mashine, ulipopatikana ule unga ukaingia kwenye mafuta ya ngamia. Tena Mchanganyiko huu ni kwa viwango maalum na si kujichanganyia tu, ni mchanganyiko ambao umefanyika kitaalamu sana. Tunapogusia maziwa ya ngamia hatuisahau kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, tena hii ni hadithi sahihi, inapatikana katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Mtume anasema, alaikum bi albani al-ibli wa abwaliha fa innaha shifaun wa dawau, jilazimisheni sana kunywa maziwa ya ngamia na mikojo yake, hakika maziwa ya ngamia na mikojo ni ponyo na ni dawa. Mahalu shahid napopakusudia mimi ni maziwa haya ya ngamia, ni ponyo na ni dawa, na ndio maana hatukuacha kuyaweka kwenye mchanganyiko wa mafuta ya ngamia, unga unaotokana na nyama za ngamia. Na wataalamu wanasema mchanganyiko huu wa vitu hivi vitatu, mafuta ya ngamia, unga wa nyama ya ngamia na unga wa maziwa ya ngamia, idha latakhta biha arjula mutaallima au mutawaqida au mutakhaddira au mutawarrima au mutashallila sakanaha mujarrab. Ukipaka miguu inayouma na kuwaka moto na kufa ganzi na kuvimba, au kwa yule mtu ambaye amepigwa na stroko, ukipaka kwa kuchua, wataalamu wanasema sakanaha mujarrab, matatizo haya yanaondoka moja kwa moja. Ni mchanganyiko wa vitu hivi vitatu tu ambavyo vimeingia kwenye package yetu ya mafuta ya ngamia. Mafuta ya ngamia yenyewe, lakini unga unaotokana na nyama ya ngamia na unga unaotokana na maziwa ya ngamia. Lakini ndugu mtazamaji, unga unaotokana na maziwa ya ngamia, wanasayansi wamefanya utafiti wakagundua anna labana al-ibli laha vitamin C, kwamba maziwa ya ngamia yana vitamin C ikiwa hayajalala. Wataalamu wanasema yakilala vitamini huongezeka, hufikia hadi vitamini V. Na hii imewashangaza watu wengi, kwa sababu tulivyozoea maziwa ya mnyama mwingine yanapokuwa fresh ndio yanakuwa yana ubora, yakilala ule ubora unapungua. Lakini mafuta ya ngamia, maziwa ya ngamia yakilala ubora unaongezeka. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi kwa nini hawamwangalii ngamia namna alivyoumbwa? Tumwangalie kwa kumfanyia utafiti, ikiwemo kuyafanyia utafiti maziwa yake. Lakini maziwa ya ngamia yana vitamini C na vitamini B kuliko maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ngamia yana madini ya calcium, madini ya magnesium, potassium, allati hiya muhimmatun jidda fi mustawa sihhati al-insan, madini ambayo ni muhimu sana katika ustawi wa afya ya mwanadamu. Leo mwanadamu akikosa aina hizi za madini hatoacha kuugua mara kwa mara. Kwa madini yote haya yanapatikana katika unga unaotokana na maziwa ya ngamia, ambao huu unga umeingia kwenye mafuta yetu haya ya ngamia. Lakini kwa wale wagonjwa wa kisukari, tunaambiwa unga unaotokana na maziwa ya ngamia unapunguza matumizi ya kutegemea insulin na zile dawa za kisukari. Kuna wagonjwa wa kisukari, ili waendelee kuishi lazima wachome zile sindano za insulin. Ili waendelee kuishi lazima watumie vidonge. Sasa ukipata unga unaotokana na maziwa ya ngamia ukatumia, inakupunguzia wewe kutegemea matumizi ya insulin na dawa za kisukari. Huu unga wa ngamia usipate, huu unga unaotokana na maziwa ya ngamia usipate tabu, umeingia kwenye package yetu hii ya mafuta ya ngamia. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mafuta haya yanatengeneza kitu kinachoitwa mudhadatu lilhayawi, antibiotic, kutibu magonjwa mengi sana ikiwemo magonjwa haya ya kisukari. Lakini ndugu mtazamaji, maziwa yanayotokana na unga wa ngamia, wataalamu wanasema yana kiwango kikubwa cha protini zaidi ya maziwa ya ng'ombe. Yanaimarisha sana mifupa na ile mishipa ya ndani ya mwili na mishipa inayokaa nje ya mwili. Unga unaotokana na maziwa ya ngamia unasaidia sana kuweka usawa, yaani kusawazisha kiwango cha cholesterol katika damu. Ukitumia unga unaotokana na maziwa ya ngamia unaleta msawazo mzuri, yani unasawazisha kiwango cha cholesterol katika mwili au katika damu. Kwa hiyo unga wa maziwa ya ngamia umeingia katika mafuta yetu ya ngamia. Lakini unga unaotokana na maziwa ya ngamia unazalisha kwa wingi madini chuma ambayo yanazuia upungufu wa damu. Kuna gazeti moja ambalo linajishughulisha na utafiti wa bidhaa za maziwa limeandika Ya kwamba maziwa ama unga wa ngamia, wa maziwa ya ngamia unatatua shida nyingi, maradhi ya kibaiolojia unayoyajua na yale usiyoyajua. Kwa hiyo unga unaotokana na maziwa ya ngamia na wenyewe umeingia kwenye mafuta yetu ya ngamia. Lakini kitu cha tano, anfihatul fasil, ni unga unaotokana na kwato za ndani za ngamia. Tena wataalamu wanasema minal adwiyati almujarraba, ni miongoni mwa dawa ambazo ni mujarrab sana. Mara kadhaa watu wamekuwa wakitumia unga peke yake na umewasaidia. Tena wanasema yusaidu fi tahyiji albaa, unga huu wa kwato za ngamia unasaidia sana kumfanya mwanamume aweze kuperformu vizuri katika tendo la ndoa. Na ndio maana tunasema mchanganyiko huu pia utawasaidia wanamume wenye upungufu wa nguvu za kiume. Tunaambiwa yuqawi uruqa an-nasal, maziwa ya ngamia, unga unaotokana na kwato za ngamia unaimarisha mishipa ya uume, wayazidu quwwatan ka quwwati aljamal fi mashiha wa hamliha, na unaongeza nguvu kama vile nguvu za ngamia anapokuwa anatembea kupitia majangwani na anapobeba mizigo mizito. Ndivyo ambavyo mwanamume anakuwa imara kweli kweli. Kwa hiyo pia unga unaotokana na kwato za ngamia umeingia kwenye mchanganyiko wetu huu. Lakini kitunguu thaumu tunaambiwa istakhdamahu alqudamau fi ilaji maradhi tauni, watu wa zamani walikuwa wanatumia kutibu maradhi ya tauni, na maradhi ya tauni ni maradhi ya mlipuko, mfano wa maradhi ya korona. Kwa hiyo ilikuwa ikitibu kitunguu thaumu, unga wake umeingia katika mchanganyiko huu. Lakini pia tunaambiwa athum lahu murakabatun qadirun ala himayati aljismi dhidi bakteria adharra. Kitunguu thaumu kimepandanisha vitu ambavyo vina uwezo wa kukinga mwili dhidi ya bakteria wenye kusababisha madhara. Lakini tunaambiwa athumu, kitunguu thaumu, yusaidu aljismi ala imtisasi almaadini, inausaidia mwili kufyonza madini, mfano wa madini ya chuma, magnesium, potassium na mengine yanayofanana na haya, tena kwa kiwango cha hali ya juu. Kitunguu thaumu kimekusanya vitamini B na vitamini C. Kitunguu thaumu hicho hutumika kwa ajili ya kuondosha matatizo mengi ya kibaiolojia na yale yasiyokuwa ya kibaiolojia. Lakini kitu cha sita ambacho kimeingia ni kitunguu maji, ambacho kina msaada mkubwa zaidi kutibu maradhi ya kifua na maradhi ya pumu. Lakini mwisho kabisa ni haya mafuta ya zaituni. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja mafuta haya ndani ya Qur'ani, tena kwa kuyaapia aliposema watini wazaituni waturi sinin, ninaapa kuwapia mtini na mzaituni na mlima wa Sinai. Ametumia wau alqasam, na ulama tafsiri wanasema wala yuqsimu Allahu illa bi'adhaimi al-umur, Mwenyezi Mungu haapi isipokuwa vile anavyoviapia Allah ni vitu vitukufu, vitu vikubwa kabisa. Lianna al'adhaima kufuha al'udhama, kwa kuwa vitu vitukufu kiboko yake ni watu watukufu. Kwa ukiona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia jambo, kaapia kitu, chunguza ndani yake kuna siri kubwa sana. Mafuta ya mzaituni hakuna asiyejua faida yake, na ndio maana yameingia pia kuchanganyikana na mafuta ya ngamia na hivyo vitu vingine nilivyovitaja. Kwa hiyo chupa hii, ndugu mtazamaji, imetengeneza mudhadatu lilhayawi, dawa mfano wa antibiotiki. Kuzungumza inatibu nini na nini, video itakuwa ni ndefu zaidi. Unayo maradhi ya kibaiolojia, unaweza ukawasiliana na sisi, tutakupa maelezo ya kina. Lakini una matatizo yanayosababishwa na sihiri, hasadi pamoja na vijicho, unaweza ukawasiliana na sisi tukakuelekeza mafuta haya unayatumia vipi. Lakini kwa wale ambao wana tatizo la nguvu za kiume pia wanaweza wakatumia mafuta haya ngamia kwenye kahawa kidogo, kwenye supu kidogo na kwenye maziwa freshi, itawasaidia sana. Ndugu mtazamaji, pasina kurefusha muda, ningependa kukumbushia dawa yetu ya Forever Multipower. Dawa hii ni kiboko sana kuongeza nguvu za kiume, lakini pia kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa akina mama na kuondosha maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dawa hii dozi yake ni pisi 3 tu, unakuwa umepona kabisa. Lakini kwa wale ambao wanapungukiwa nguvu za kiume na kukosa ladha ya tendo la ndoa na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa kwa sababu ya miguso ya kishetani, tunawashauri watumie mafuta haya ya Zainayas. Watatumia kupaka kwenye tundu 7 na kupaka mwili mzima wakati wa kulala kwa muda wa siku 7.
Ikiwa ni miguso ya kishetani ndio inayosababisha hivyo au miguso ya kichawi itaondoka. Kisha baada ya hapo sasa watarejesha hisia kwa kutumia. Unahitaji huduma hizi, tunapatikana hapa hapa jijini Mwanza mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani soko jipya. Wewe ukifika Mbugani sokoni, ulizia majengo ya BAKWATA. Ukifika pale uliza ofisi za Sheikh Abu Jadawi, utaonyeshwa, utapatiwa dawa hizi nilizozielezea na nyingine nyingi ambazo sijazielezea. Lakini pia tunatoa huduma ambazo ni private kwa wale ambao wanahitaji kuonana na mimi private. Tumuombe Allah tabaraka wa taala azidi kutupa muwafikisho, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.